Hapa mkoani Kigoma baada ya kuwekwa ili sanamu la samaki aina mgebuka, kuna watu ambao wameamua kufanya kama fursa wapiga picha. Tushazoea kama Mwanza vile, kama wewe ni mgeni lazima ukipita pale kuna watu watakuwa nakuita bwana njoo ili uweze kupiga picha hapa, picha fasta fasta kwa shilingi 1000. Lakini Kigoma na hii fursa imeweza kujitokeza na vijana wameweza kuifanya kama ajira pia kwao. Kuanzia asubuhi wanashinda hapa, mtu akipita bwana anamshawishi ili aweze kupiga picha. Sasa hivi niko nampiga picha hapa, nitaweza kupiga naye story, utaweza kufahamu idea yake kwanza ilikuwaje mpaka akaamua kuacha kupiga picha mitaani, akaweka kijiwe hapa mkoani Kigoma katika ile sanamu. Akwaje?
Furu.
Labda kwa majina unaitwa nani ili Watanzania waweze kufahamu?
Mimi kwa jina naitwa Ayubu maarufu kama Mvyainembo, jina la kazi Mvyainembo.
Na umeanza kupiga picha mwaka gani?
Mimi nimeanza kupiga picha mwaka 2012 ndio nimeanza kazi ya kupiga picha nikiwa Dar es Salaam.
Na hapa mkoani Kigoma labda umeanza kupiga picha lini baada ya kutoka Dar?
Na hapa Kigoma nimeanza kupiga picha mwaka 2016 ndio nimeanza kazi hapa Kigoma wakati kutoka Dar. Yeah.
Na baada ya kufika hapa huo mwaka huu ulikuwa unapiga maeneo gani hasa?
Wakati baada ya kufika hapa nilikuwa napigia labda picha makanisani, labda sehemu nyingine, labda nikialika kwenye sherehe, nikiambia naona naenda kupiga picha za sherehe, labda kwenye graduation, wanafunzi kama wakimaliza shule kwenye graduation. Naweza nikasema kweli kweli nimenufaika, naendesha familia yangu kupitia katika kazi ya upiga picha. Kwa hiyo naweza nikamudu maisha katika kazi.
Na hapa mkoani Kigoma kwamba wameweka ili sanamu la samaki aina migebuka. Nyie kwenu yani imekuwaje labda kwa hii shughuli hapa?
Kwa sisi wapiga picha tunaweza kusema kwamba ni fursa kwetu, kwa sababu wakati wa ujio wa hili sanamu la Mgebuka, yani nimekuwa ni fursa katika kufanya kazi sisi wapiga picha. Kwa hiyo waga tunakuja hapa sisi wapiga picha, tunaweka kambi hapa. Kwa hiyo kuna wageni ambao wanatoka sehemu mbalimbali kama kuja kutalii hapa. Kwa hiyo waga tunashawishi, tunawapiga picha. Yes.
Na labda mnatumiaje sasa ushawishi? Maana tunaona samaki yuko hapa, mnatumiaje ushawishi na barabara magari yanapita, yani kumvuta mtu kutoka upande wa kwanza kule kuja huku. Mnafanya fanyeje?
Ushawishi ni kwamba mtu anapokuwa amekuja hapa anashangaa shangaa hii samaki aina ya mgebuka hapa, tunamshawishi. Kinachomshawishi kwanza, ili mgebuka lenyewe inatoa maji. Kwa hiyo wakati tunamshawishi tunamwambia bwana, sisi tunapiga picha za haraka, unapata picha hapa hapa. Kwa hiyo mteja anashawishika sana.
Yaani anasubiri dakika ngapi ili apate ile picha?
Anasubiri dakika 3 tu ameshapata picha. Yeah.
Okay. Na kwa hapa hii sehemu labda kuna malipo, labda kwa serikali mnalipia ama ni free?
Kwa kweli hakuna malipo, tunapiga picha free. Naweza nikawaambia vijana wengine na wenyewe tu waje na wenyewe wajiunge na kazi, na wenyewe watafute kipato, wajiingizie kipato kuliko kurandaranda mtaani. Kwa sababu naweza kusema na vipi mimi nakizi mahitaji kupita katika kazi.
Ni aina ya watu gani ambao wanakuja kupiga picha hapa, labda wazungu au wakazi wa hapa hapa mkoani Kigoma au wageni hasa? Ni watu gani ambao wengi sana ambao wanapenda kuja kupiga picha hapa?
Yaani ambao wanakuja kupiga picha hapa kwenye hii sanamu la Mgebuka ni watu wengi sana. Na hususan kama wakina dada. Wakina dada huwaga wanakuja kupiga picha yani asilimia kubwa sana kuliko hata wanaume. Wanapenda kupiga picha zile za kuposta kwenye mtandao. Alafu vile vile kuna wanafunzi wengine ambao wanatoka mikoa mingine wanakuja na gari kuja kutalii na kuja kuangalia hili nani makumbusho ya
Hii sanamu la samaki au
wanakuja kuangalia samaki hili makumbusho ya Livingstone, na wao wanashawishika na kuja kupiga picha hapa katika sanamu ya.
na yale makumbusho ya Dr. Livingstone. Wanapiga picha
Swala kuingia kwenye swala la picha hapa, mimi nimeingia tuseme kwamba ni juzi kati tu hapa. Hapa nimekuja kwa sababu ya braza wangu, maana braza wangu ndio muda mwingi yuko hapa. Hata hii mashine unaiona hapa hivi, hii mashine unayoiona hii hapa, hii mashine ni ya braza. Kwa hiyo kanivuta hapa ili niweze kujipatia hata 200 300 kwa sababu nimemaliza hapo kidato cha sita kwa mwaka huu, umeona.
mwaka huu. Na kipindi unasubiri matokeo umeamua upige kazi.
Nimeamua niingie kazini mimi, waga sina muda wa kulemba kama kawaida.
Na umesomea wapi form 6 umemalizia wapi?
Nimemalizia Kigoma sekondari hapo.
Na hii kazi labda umeingia kwa sababu ya blaza au ulikuwa unaipenda pia kutoka moyo?
Hii kazi sijasema kwamba nimeingia kwa sababu ya braza. Mimi mwenyewe nilikuwa natamani sana nikimwona braza akipiga nini akipata 200 300, na mimi nikaona kwamba haina budi na mimi nijiunge yani.
Kwako labda imekupa kipato gani au imekupandisha kutoka hatua gani sasa hivi?
Kwangu niseme namshukuru Mungu. Nimepata kipato kidogo ambacho sio kipato mpaka sasa nakifikiria kwamba endapo kama matokeo ndio hivyo yamekuja vizuri niweze kufanya application kama za mikopo, vyuo nini kama kawaida hivyo. Hii ni dunia au sio? Kila mtu ana kichwa chake na akili zake alizopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi fursa yangu nilitumia kama hivi, akili yangu mimi imenituma tu nipige kazi popote pale. Kibaya kuiba. Si unajua? Mimi mwanaume lazima nipambane, umeona?
Familia zinaniangalia nini, umeona? Kwa kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Na labda changamoto gani ambazo mnakutana nazo hapa katika sanamu la samaki wa aina ya migebuka?
Changamoto zinazotokana na sanamu kwa mfano kama ile hapa hivi ni kama ifuatavyo. Kwa mfano, ukiangalia ikifika nyakati za jioni, umeona maji hapa yanakata, kwa sababu ukiangalia samaki wetu huyo hapa Kigoma, nguvu kubwa ni ya sola kama ulivyoziona hizo hapo nini, umeona.
Anatumia sola.
Kwa hiyo ikifika kuanzia ile saa 12, 12:30 pale jua linapoenda kuzama, na yeye anakata maji. Kwa hiyo hata wateja wakija hapa wanafika hapa wanaanza kushangaa, je, samaki anatoa maji?
Wanakuwa
Hatoi, anaamua kurudi nyuma. Kwa hiyo tayari ni changamoto ambayo inaniface mimi hapa.
kwa hiyo wanaopenda sana kupiga picha hapa wanataka kuwa na maji yani kwenye samaki anatoka, si ndio hivyo?
Ya, ni mara nyingi sana nimeona kwamba mteja anakuja hapa ananiambia bana, mbona samaki hatoi maji? Unaona bana? Namwambia baba ndio hivyo tena nini, umeona? Kwa hiyo hatuwezi kushindana, umeona? Kwa hiyo ndio kitu kimeshawekwa, kimewekwa, umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mchana ukitaka samaki aweze kutoa na maji yake, njoo kuanzia labda ile saa 2:30, saa 3 mpaka mwisho saa 11 pale samaki anakuwa anatoa maji tena mengi tu kwa kiasi kikubwa sana, umeona?
Labda kwa watalii wa nchi nyingine, labda wazungu nini, waga wanakuja kufanya shughuli hapa.
Wengi sana.
Wanakuja kupiga picha nini.
Sana. So sio wazungu tu, hata watu majirani zetu hapo wanaoingia hapa kama wageni kama Wakongo, umeona? Burundi watu kama hapo, basi hata Rwanda, Zambia wanakuja tu hapa wanapiga picha nini, na sisi ndo watu hao wa karibu ambao tunaweza kuwapiga picha na kutoa hapa hapa. Mimi napiga picha hapa hapa na kupatia kwa dakika moja. Sihitaji dakika 3.
Kwa hiyo inakuwa shilingi ngapi?
Dakika moja hapo hapo ni shilingi 1500 kulingana na gharama ambayo naitumia kama paper print hizi hapa. Lazima 1500 ya haraka, yaani maana yake dakika moja, mimi sio dakika 3, dakika moja shilingi 1500, au sio jamaa?
Picha moja ni 1500. Na mtu akitaka passport pia unamvuta pembeni.
Kama kawaida, kafono kama hapa umeona nilikuwa nasafisha passport size, umeona? Kwa hiyo jamaa pale ameniita, nimepiga passport size. Hapa hapa mimi namaliza mzigo. Sinaga kule nyumbani.
Okay, labda time gani ambayo mnakuwepo hapa, yani asubuhi saa ngapi mnakuwa mmefika hapa ofisini? Maana hii ni ofisi tayari, si ndio hivyo?
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo muda gani ambao mnakuwepo na mnaondoka saa ngapi?
Niseme tu kwamba kuanzia saa 2 kamili au saa 2:30. Yaani ni wewe tu utavyohitaji kufika hapa, maana hauzuiliwi na mtu kufika hapa, unaona? Kwa hiyo niseme tunashukuru tu serikali yetu kwamba kuweza kutujali sisi wajasiriamali wadogo wadogo kama hivi, unaona bana. Kwa hiyo saa 2:30 hadi mwisho, labda mwisho wa kazi saa 12:30, kama unavyojua kabisa muda wa serikali saa 12 mpaka saa 12:30 hapo inaruhusiwa utoke kazini, umeona? Kwa sisi tunafanya hivyo. Kuna tofauti mkubwa kati ya mtaani kati ya mtaani na ofisini kwa sababu zifuatazo. Kwa mfano, ukiangalia ukiwa mtaani, sawa? Ukiwa mtaani pale unaweza kuona zurura zurura tu, unatembea na kamera yako tu begani na usipate mtu. Umeona bana? Lakini hapo ukiangalia hapa ni city tayari, umeona? Ni sehemu, ni center. Kiasi kwamba hapa ni roundabout. Kwa hiyo gari zote zinazotoka vijiji wapi kama zinataka kuelekea mjini kule, lazima zipite hapo. Kwa hiyo mtu akipita hapa akizunguka hapa akipiga tu jicho, asema ah, bwana kuna samaki, samaki yule samaki bwana.
Kama samaki bwana.
Subiri nikirudi, anaamua kutoka tu kule chini hata kwa mguu ili aweze kupiga picha hapo. Kwake nikuta hapa mimi tunaongea, anaweza kufanya biashara kuliko kukaa na zura zura mtaani. Kwa hiyo bora nifike tu kazini, najua kwamba bana kituo changu ni hichi hapa. Hata mteja anaweza kaja akapiga picha akasema taipataje? Anamwambia mimi niko ofisini. Ofisi yangu ni hapa. Ofisi sio mpaka kuwa kuna mijengo mizuri na nini. Ofisi sehemu yoyote tu ile ni ofisi. Siwezi kusema kwamba kuna maximum kabisa, kwamba kuna kiwango kabisa maalum, sawa? Siwezi kusema kwamba eti leo nimepiga watu wangapi wangapi. Unaweza kupiga hata 20, 30, hata tuseme 100, unaweza kufikisha tu, inategemea na siku yenyewe, maana siku ndio hivyo tena, yani kwamba leo ni Jumatatu, kesho ni Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Kwa hiyo kuna tofauti wa siku pale. Kwa hiyo kuna siku unaweza ukapata hata wateja kama 10, 20, 30 na kuendelea. Kwa mfano kama msimu wa sikukuu kidogo ndio tumepata watu wengi sana hapa.
Na tumeona kwamba mna vijana wengi hapa na wewe una mashine, labda wanapiga picha kwako na kusafisha hapa, ama kuna sehemu nyingine wanasafisha au pia na wenyewe wana mashine zao?
Hapana, kuna studio ambayo iko hapa karibu, wao ndio wanaamua kupiga picha hapa na kwenda kuwatolea kama wateja wale wanahitaji picha ya haraka. Lakini kwa mimi sina habari za kuanza kuvuka barabara, sijui kwenda wapi kutoa picha, wakati na mashine yangu hapa hapa, ataonekana mtu wa ajabu. Ushauri kwa vijana wenzangu niseme kwamba kijana, usikubali kukaa mtaani, umeona? Hakikisha unawaza kwamba kesho nitamkia wapi. Unajua kizuri ni kwamba kesho nitamkia wapi, sio kwamba kesho nitamkia nyumbani. Sasa niambie wewe ni kijana, una umri kuanzia miaka 18, 20 mpaka 30, umeona? Uko maskani, alafu unajikuta hata 100 sabuni hauna, 200 hauna, unaanza kumwambia mzee akupe hela sabuni. Inakuwa sio poa nini. Kwa kazi yote tu piga tu, kikubwa usiibe nini, au sio? Kazi ni kazi, asikwambie mtu.